Ngazi timu za vijana na pia katika mifumo ya kuandaa vijana wapya. Kipindi kile Kim Poulsen alikuja, nakumbuka alifanya kazi nzuri. Lakini sasa tumeanza kuona shirikisho wanawapa sana nafasi makocha wazawa.
Wazawa.
Tumeona kina Lukondo wapata nafasi, akina Aggrey. Vigezo vipi mnavitazama zaidi?
Kwanza lazima ufahamu kwamba kwa sasa TFF ni moja kati ya mashirikisho ambayo yanazalisha kwa wingi eneo hilo la walimu, na ukiangalia kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi chache ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuzalisha walimu katika ngazi ya juu kabisa kwa maana ya diploma A ya CAF kwa sababu ya kutimiza vigezo ambavyo vinatakiwa. Ukiangalia nchi ambazo zimepata hivyo vigezo vya kuweza kuandaa kozi hizo, kusema kweli ni chache sana, na ndio maana unaona kwamba pale tunapofanya hizo diploma A CAF unaona kuna walimu wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kusoma hapa Tanzania kwa sababu katika nchi zao hakuna hiyo fursa. Kwa hiyo wanaona ni afadhali waje kuipatia Tanzania. Unapozalisha walimu kwa wingi, nini kazi yao? Maana yake pia ni lazima watumie walimu ambao unawazalisha.
Yeah.
Unawatumia namna gani? Kuna program mbalimbali ambazo zinaendelea na ndio maana unaona kwamba wanapewa nafasi pia ya kuweza kushiriki katika maeneo hayo. Na kuna wengine wanaingia kwenye program lakini sio kwamba yeye ni kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini anapata nafasi ya kuweza kushiriki na vijana hao. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hao wa zamani ambao wamesoma katika ngazi mbalimbali za ukocha, tumewapa nafasi. Ukiingia kwenye kituo cha Tanga pale utakutana nao hao wengi ambao wanasaidia katika maeneo mbalimbali. Sasa Aggrey Morris ni mmojawapo, lakini pia kina Paul Nonga wanapata hiyo nafasi na makocha wengine mbalimbali ambao wanapata nafasi ya kushiriki katika programu hiyo ya
Mbalimbali.
Sisi tumepataje hiyo fursa ya kutoa nani hizo kutoa nani elimu za mafunzo?
TBS. Fursa ipi sasa hayo ya ukocha? Ni kwa sababu kuna vigezo ambavyo vinatakiwa uweze kuvitimiza. Kwa hiyo katika hivyo vigezo ambavyo vimetakiwa kwa kila nchi kutimiza, manake ni kwamba sisi tumeweza kutimiza vigezo hivyo kupitia mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Tulifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba vigezo hivyo vinaweza kutimia na tukapata hiyo nafasi. Na unaona mfano kama mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo anapata nafasi pia ya kushiriki katika kuwafundisha makocha katika nchi mbalimbali akiwa kama instructor, kwa sababu naye ana vigezo ambavyo vimekuwa vya kumwezesha kuweza kuwa instructor wa kuweza kuzalisha walimu zaidi katika nchi mbalimbali. Lakini hivi karibuni pia alipata nafasi ya kuwa instructor wa kuweza kupitia mitaala katika
Mashirikisho mbalimbali.
mashirikisho. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani ambavyo kama tunatoa mtu wa aina hiyo, kwa nini sisi tusiwe tumeweza kukidhi?
Ya. Pengine hiyo.
Dimbani. Dimbani.